Wana wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya mapadre, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalolikabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi kila mmoja atamwendea Baba Askofu kuweza kuahidi kumtii na kumpa heshima.
Je, Sheriff, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, Deacon Charles, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, Deacon Douglas, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, Deacon Emmanuel, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, Deacon Eric, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, Deacon Felix, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe na aikamilishe. Je, Deacon Godfrey, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, Deacon Lawrence, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, Deacon Michael, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, Deacon Paul, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, Deacon Stephen, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe na aikamilishe. Je, Deacon Nicholas, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu? Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Wote tusimame.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie wingi wa mapaji ya mbinguni hawa watumishi wake aliyewateua kwa kazi ya upadre.
Wateule watajilaza chini, na kwa sababu ni wakati wa Pasaka, wengine tutabaki tumesimama litania inapoimbwa.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohana Mbatizaji, Mtakatifu Agnes, Mtakatifu Basiliano, Mtakatifu Martino, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Fransisko na Dominiko, Mtakatifu Fransisko Saveri, Mtakatifu Yohana Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresa wa Avila, Mtakatifu Henriki, Mtakatifu Charlesi,
Wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu.
Yesu mwana wa Mungu aliye hai,
Tuombe. E Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili wamiminie hawa watumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili uwaweke wakfu, nao wakipokee kipaji hiki unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Simameni, wengine tutulie.
Tafadhali wale ambao mnaongea, tafadhali tunyamaze.
Uwe nasi e Bwana, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika agano la kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipoweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika enzi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mjibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo aliye mfalme na mjenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakaza katika ile kweli, washiriki utume wake hao na uliowaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni Roho wa Utakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, Ee Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wawagaji wa uaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike, wawe daima na ushirika nasi. Ee Bwana, kwa kuruhusi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima, na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo mmoja tunalifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo Kwa njia ya Kristo mwanao anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Sasa baada ya kuwekwa wakfu, sasa hawa ni mapadri na ni wakati sasa wa kuvishwa rasmi basi rasmi ya kipadri.
Sister Paula.
Ukishamvalisha unarudi, pongezi ni baadaye, valisha salamu ni baadaye. Ukishavalisha yeye unarudi kuketi. Baada ya wao kuvalishwa, kila mmoja wao atafika mbele ya baba askofu ili aweze kupakwa mafuta ya krisma katika viganja, sasa kuwapa uwezo wa kutekeleza rasmi kazi ya kipadri.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Kwa Bwana. Father Charles Mbalu, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Father Carlos Sore, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Father Emmanuel Manyata, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Father Eric Ndobe, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Father Felix Acheri, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Father Godfrey Sejero Itorondo, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Father Lawrence Ongoma, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Father Michael Fela, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, Na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Father Paul Shichiabi, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Father Stephen Odhiambo, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Reverend Father Nicholas Osuka, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Basi baada ya hapo ni wakati sasa Baba Askofu atatakia kila mmoja wao amani ya Bwana. Baada ya mababa askofu, mapadri tutafuata, alafu Wakristo
Kuja huku katikati.
Haya, tuwapongeze. Haya, pokea salamu zao. Asante, asante. Asante, asante. Haya, asante.
Kazi imeisha, hawajaanza, hawajacheza.
Wachague tu mapadri na watawa peke yao waende wacheze.
Wapi? Walichagua walitangaza.
Mapadri na watawa peke yao.
Tuende saa hii wachukue picha vile wamevaa. Hawajavaa, wameanza tu saa hii. Hapa kwenye
Niliingianga karibu na altar.
eh,
After that, father nilikujianga
alikukemea.
kaniambia ati what is going on and you are just roaming around in nini. Nilisikia mbaya.
Ah,
Nikaona haina haja niende. Kuna nikiwa hapo nje naweza chukua.
ah.
Unaona nilikuwa nachukua.
Kama hii iko sawa. Chukua tu.
Jaribu jaribu tu kujaribu kushoot.
Iko sawa. Umechukua nyingi poa.
Eh?
Umechukua mingi mzuri. Huwa mnaziweka wapi? Kwa desktop ama kwa laptop?
Huwa kwa laptop.
Ah, iko wapi kwa ofisi yenu?
Kuna makompyuta ziko Complex, bado kuna laptop ya shule, kuna laptop ya father, kuna rector.
Ah, okay. Takuja kuziona.
Pia Deacon pia tunawekanga kwa laptop yake.
Iko Steve.
Deacon
Ah,
bro wangu ndio akona kamkaa hii.
in-law wako.
Kuna kamera anafanya nini photography, anafanya journalism.
Ah,
Amemaliza third year. Na amemaliza sana ngoja nini graduation September.
amemaliza? Ah,
Fanya photography, videography, kila kitu. Kuna kamera kaa hii ya
alifanya mass communication. Ah,
sijui hiyo kamera inaitwa. Sijui ni kani Fujifilm, kasi Fujifilm ni kama
Canon. Ah.
hizo mbili. Inakaa tu. Alikuwa ananiambia hiyo kamera bado aonangi kaa iko poa kaa yake. Anataka ingine kubwa.
Anataka inaweza kuwa ndogo but very clear.
Unajua kazi. Na unajua kazi maybe anataka kufanya kazi yani maybe anataka kufanya kazi yake.
Si atafute tu nini?
Either station.
Storage. Storage ndio ikuwe kubwa.
Sasa sema ati pata kamera, alikuwa ananiambia tunaweza maliza shule.
Mm.
Tunaweza maliza fanya hiyo tutafute kamera tuchange Kamera tuanze kazi.
Eh, wewe ushajiemploy. Ushapata kazi. Na hii ni mzuri self employment.
Nasema hawa si wenye wako hapa ni wa Capuchin tu.
Eh,
Sasa ni live ama ni recorded?
Itakuwa
Ni live ama ni recorded?
itakuwa live but sasa iko Nairobi.
So ni live.
Eh,
So inamaanisha
watu wako Nairobi wana watch Capuchin.
I know that's why. Because najua budangu ana watch hiyo.
Hao ah, ako live.
Anaenda Capuchin na anaishi Nairobi.
Ah,
Plus anaishi anakaanga Nairobi.
basi atakuwa na watch.
Mamangu, sister yangu anapendanga kuweka
Ah,
napatanga wameweka hiyo most of the time.
oh,
Most probably wakikosa kuwatch saa hii, si inaweza rudiwa
eh, kwa news itakuwa tu.
kwa news.
Itakuwa so huwa mnaishi Nairobi
Yeah.
pande gani?
Nini? Kwa Kasarani.
Ah, Thika Road.
Karibu.
Nilikuwa nafanya internship huko Radio Waumini.
Redio. Ai, redio umi. Kwani kupatanga hata nani? Bro wangu alikuwa anataka kufanya hapo nini internship, lakini ali send letter ya attachment kwanza.
Mm.
Sijui kama alichukuliwa na alisendingi letter ya attachment kwa Radio Waumini, kwa hizi maredio zingine, radio hii songa 90 hii Hot 96, hizo maredio alafu TV station NTV, nini CTN na nini Switch TV. Lakini alienda nini? Alienda attachment huko Nairobi National Museum.
Ah, okay. Huko ni kuzuri pia.
Kwani alikuwa anafanya kazi, alikuwa
Na nyumbani ushago ni wapi?
eh?
Nyumbani ushago ni wapi?
Huko Busia.
Ah, huwa mtembei huko.
Nakujanga. Huko karibu. Kwa napendanga kuja home.
Mm.
Hata unaweza pata tu saa zile hakuna watu wafanya, hakuna kazi ya maana wanafanya night.
Mm.
Nasikia budangu amesema acha tuende ushago kutembea, akaa huko siku wiki hivyo anarudi. But mostly all the whole after every year hatuwezi kosa kuwa tunaenda nyumbani at least once.
Eh, inabidi.
Sana sana December tukiwa wote.
Ah,
Unajua hii ni nini? Ni Nikon version 1.
ni?
Yeah.
Ni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu, uliyetaka mapadre wako watumikie altare takatifu na watu wako, wewe uliye mwema kwa ajili ya sadaka hii, uwajalie watumishi hawa wakupendeze daima katika huduma yao, nayo ilete matunda ya dumuyo siku zote katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Awe pia na roho yako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa mpako wa Roho Mtakatifu ulimweka mwanao wa pekee awe kuhani mkuu wa agano jipya na la milele, na kwa mpango wako usioelezeka ulipenda kukuhani wake pekee utunzwe katika kanisa. Maana yeye mwenyewe analipamba taifa lilojipatia kwa ukuhani wa kifalme, na kwa wema wa kindugu amewateua watu ili washirikishwe huduma yake takatifu kwa kuwekewa mikono. Nao katika jina lake waendelee kuadhimisha sadaka ya ukombozi wa wanadamu, wakiandaa karamu ya Kipasaka kwa ajili ya wana wako. Walitangulie taifa lako takatifu katika upendo, walilishe kwa neno lako na kuwatia uzima kwa sakramenti. Nao wakitoa nafsi zao kwa ajili yako na kwa wokovu wa ndugu zao, wajibidishe kufananishwa na sura ya Kristu mwenyewe, na hatimaye wadumu katika kushuhudia imani na upendo kwako. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu
wa majeshi,
mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu
Kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, e Bwana, zibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kusitakaza kwa Roho wako, ili sigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Hili ni fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Tujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba ee Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ileta amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba yetu Mtakatifu Francisco, askofu wetu Yusufu, maaskofu na hawa watumishi wako uliopenda kuwapa leo daraja la upadre, na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako.
Utujalie hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina, amina.
Na sasa tusali pamoja kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amin.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia na roho yako.
Tutakiane amani.
Amani.